Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story inamuhusu Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Ikiwa ni tarehe 23 mwezi Septemba, Zari huwa anasherehekea kuongeza mwaka mwingine katika maisha yake, kwani tarehe 23 mwezi Septemba mwaka 1980 alizaliwa katika eneo la Jinja huko nchini Uganda, ndiko alikozaliwa. Kama ambavyo unafahamu, Zari ni mjasiriamali, lakini pia ni msanii wa muziki, ingawa siku hizi tunaona kama ameacha kuimba. Sasa siku ya leo mrembo huyu na mjasiriamali anatimiza miaka 40 toka alipozaliwa, kutoka mwaka 1980 mpaka leo 2020 inakuwa ni miaka 40. Kwa hiyo nikasema si mbaya tuweze kumtakia heri katika siku yake hii muhimu ya leo baada ya kutimiza miaka 40. Da, Zari amekula chumvi hatari. Sasa katika mitandao ya kijamii maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana na umri wake. Umri wake umeleta gumzo, kila mmoja amekuwa akiujadili katika vile ambavyo anaweza. Wengine wanasema kwamba ni umri mdogo, anadanganya. Wengine wanasema anajikuza, mbona kama ni umri mkubwa sana. Nikasema si mbaya nije hapa tupige story mbili tatu kuhusiana na Zari katika siku yake ya kuzaliwa, lakini vile ambavyo watu wamekuwa wakijadili katika namna tofauti tofauti. Kama ambavyo nifahamu, kwa mujibu wa Zari mwenyewe ameshare kupitia Instagram page yake na kutuambia kwamba ametimiza miaka 40. Na unavyoona ametimiza miaka 40 lakini ana watoto watano. Umeona, ana watoto wanne wa kiume na mmoja wa kike. Wale watoto wa kwanza watatu aliwazaa na marehemu mume wake Ivan Zedon, lakini hawa pili ambaye ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan aliwazaa na kaka yetu Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuona wifi yetu anatimiza miaka 40 huku akiendelea kuwa strong woman, lakini anaendelea kulea watoto wake vizuri, maisha yake yanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo siku ya leo ametimiza miaka 40, na kama ambavyo ameshare kupitia Instagram page yake kwamba yani kama katoto fulani kabichi kabichi hivi. Unajua kwa watu wengine walikuwa wanatarajia kwamba atakapotimiza miaka 40 atakuwa amechoka, yani mzee fulani hivi ambaye yani kilomita zimesoma. Ni kweli kilomita zimesoma, lakini sio kihivyo, unajua urembo ule alionao. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba huyu anasema na miaka 40, kama sio 47, sidhani atakuwa na miaka 47. Nimeona kwa Karima Story anatania, anasema kwamba huyu atakuwa na miaka 47, anatania tu. Wengine wanakuwa wanamchukulia vile ambavyo alivyo na watoto wengi watano, alafu kwa umri wake wanajua haiwezekani. Ndio maana na watu wengine wanasema kwamba atakuwa anadanganya umri, atakuwa ni mkubwa zaidi ya hiyo 40 aliyokuwa nayo. Lakini wengine wanasema kwamba da, kwa mwili tunamuona nao Zari, namna alivyo mrembo, mbona kama vile anaweza kata na 37 au hata 35, kwa nini anajikuza? Wengine wanasema hivyo. Sasa sisi tunachukua kile ambacho ametufahamisha yeye mwenyewe kwamba anatimiza miaka 40, lakini mitandao haikosagi la kusema. Kama ambavyo unajua katika mitandao kuna mengi sana ambayo huwa yanaendelea na kila mmoja huwa anasema lake lile ambalo anaona ni sahihi kwa upande wake. Kwa hiyo nikasema si mbaya tuweze kumtakia heri kwa wewe ambaye umekuwa shabiki wake, na sisi kama BORAMEDIA tunamwombea mema, Mwenyezi Mungu amjalie aongeze mara tatu ya hii aliyofikisha, basi ikawe kama 200 na ngapi huko, 100 na ngapi, inshallah pale Mwenyezi Mungu atakapomjalia kufikia. Lakini pia tunamwombea busara na hekima zaidi ili aweze kulea watoto wake katika misingi bora yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hilo ndo kubwa ambalo tunamwombea Bibi Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, Mama T mwenyewe mwenye vimbwanga vyake. Kama ambavyo unajua ni miongoni mwa watu wenye vituko vingi, lakini siku hizi kama vile amepunguza vituko hivi, ila akiamuaga mwenyewe basi anatupa burudani. Watu tunaburudika vya kutosha. Watu wanasubiri zile wishes za kumwaga kutoka upande wa mzazi mwenzie, inakuwa nazungumzia Diamond, Mama Dangote, Esma, Uncle Shamte, tuseme kwa ujumla familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka sasa hakuna hata mmoja ambaye ameweza kudrop zile wishes kwamba happy birthday Mama T, tunakupenda, tunakutakia heri. Hakuna aliyefanya hivyo, lakini kama ambavyo unajua muda bado, tuendelee tu kusubiri kwamba muda bado, muda ukifika basi tutaziona. Mapema sana kusema kwamba wamemchunia kwa sababu siku haijaisha, not kuhukumu mapema sana kwamba oh, Diamond kamchunia Zari, ingawa mwaka jana alimchunia hakuweza kumuwish, na sababu kubwa ambayo mwaka jana ilikuwepo ni kwa sababu alikuwa na Tanasha, na sasa hivi kama ambavyo najua yuko single kwa mujibu wake, kwa hiyo yuko huru kufanya anachojisikia, atamuwish atakavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo mwaka jana ni kwa sababu alikuwepo Tanasha, kwa hiyo ilikuwa ngumu, ila mwaka huu tunasubiri tuone, kwa sababu hata Zari mwaka jana pia na yeye hakumuwish Diamond, lakini mwaka juzi alimuwish, na Diamond mwaka juzi alimuwish. Na ukumbuke mwaka juzi ndio mwaka ambao walikuwa wameachana, walikuwa na miezi kadhaa toka walipoachana. Ikaanza birthday ya Zari, baadaye ikaja birthday ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo wote waliwishiana 2018. 2019 buyu buyu, kwa sababu Tanasha alikuwepo. So tunataraji kuona Diamond atafanya kitu, ukute hata ameshamtumia mazawadi ya kutosha. Utajuaje? Si unajua siku hizi wako karibu, tofauti na zamani ambavyo walikuwa wamechuniana. Kwa hiyo tutarajie kuona mengi ambayo yatatokea katika siku yake hii kubwa, ambayo baadaye najua tu itaanza mambo mengi, kwa sababu Zari pia ni mtu wa mambo mengi, mapati kama yote. So endelea tu kuona YouTube channel yetu, utazidi kuona mengi, tutakusogezea matukio yote muhimu ambayo atayafanya katika birthday yake ya kutimiza miaka 40. Chumvi sana. Si haba kiukweli, ni miaka mingi unajua, ni miaka mingi sana. Ukizingatia dunia tuliopo sasa hivi, watu Mwenyezi Mungu anawachukua mapema, maradhi yamekuwa mengi. Lakini pia watu ambao wanajaji umri wake, unajua Zari ni mtu ambaye anapenda sana kufanya mazoezi. Afu ni watu fulani ambao wanakuwaga wanabagua vyakula, kula vitu vya diet diet sana ili wasiwahi kuzeeka. Si unamuona hata Mange, ukiangalia ule mwili wa Mange alafu unaambiwa na miaka 41, si unaona kama mbona kama mdogo hivi, lakini kumbe ni mkubwa. Ndivyo ilivyo sasa kwa Zari. Kwa hiyo zile comments za kumtukana umri wake sijui nini, da tumpumzishe kidogo. So nilikuletea taarifa hiyo, nikasema si mbaya niweze kufahamisha, lakini pia unaweza ukadrop comment yako ya kumtakia heri na kumwombea chochote kile ambacho unajisikia hapo chini, na nadhani anapita ataziona zote kwa wewe ambaye ni Team Zari, na hata kama sio Team Zari lakini unamtakia heri tu, sio mbaya. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.